Huko. Kwa hiyo hapa unakoga kwa kujiachia, au sio?
Sasa mwanangu navutia hilo. Maana sio kwa mandhari yake, yani nikiangalia angalia yani pozi fulani hivi unatulia kishenzi yani.
Sasa tumekuja sawa muda mwafaka, lakini sasa tumefeli kitu kimoja.
Kipi?
Yaani hatujabeba hata simu kubwa kwa ajili ya kuja kujifotoa, tukatambia huko TikTok mjini, YouTube huko,
Sema naye unazingua, ungesema toka kula kuja kusemea hapa nini sasa?
Akijaribika kitu. Lakini si tunatambua tuvoaga kule, yani hatujaga tunaenda bwawani. Tumeaga tu kuna sehemu tunaenda mara moja. Kwa hiyo tufanye twende na muda tuwahi kurudi.
Poa. Ila nini sasa? Mimi ngoja nianze. Unaona kama samaki pale mwanangu.
Hata mimi mwenyewe naona, yani unajua kuna siku tulikujaga hapa kwa ajili ya kushuti. Lakini hatukushuti kwa sababu sijui kuna mtu tulifuatana naye yule anajichetua chetua sana. Sasa kuja hapa anataka kushuti tu, acha. Tukarudi. Japo kweli niuma, mimi nilijua kwamba tunashuti, tukishamaliza kushuti tunaingia kuogelea. Lakini tu hata kushuti hatujashuti tukaondoka nyumbani. Ila kwa pale kina chakati pale unavyoona maji ni mengi mengi kidogo japokuwa hatujaingia. Kwa hiyo kama tunaingia tuwe makini.
Da, tulia kaka. Mimi haiwezekani. Mimi ngoja nionee nivue anza. Haiwezekani kaka, mimi navua hapa naenda kuoga kishenzi na nikitoka hapa oa eh.
Oya mikazo.
Ah, tulia bwana mwanangu.
Hi. Eti kwa kweli. Oya mikazo mwanangu.
Oa mimi naanza bwana.
Samahani.
Bila samahani.
Najua nimekusimamisha pasipo kujua unaenda wapi na una haraka kiasi gani. Mimi kwa jina naitwa Hami. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Precious.
Wow. Precious. Jina zuri kama ulivyo wewe.
Kawaida tu.
Nisikupotezee muda. Sisi ni wasanii. Tumekuja katika hiki kijiji tuna takriban miezi mitatu sasa. Lakini sijafanikiwa kumuona mwanamke mzuri na mrembo kama ulivyo wewe. Kwani wewe ni mgeni katika hiki kijiji?
Hapana. Mimi nakaa hapa kijijini, sema nilikuwa mjini kwa ajili ya masomo na sasa nimerudi.
Precious, kama nilivyotangulia kusema, na kwa sababu unaonekana una haraka sana, mimi naona nisikupotezee muda. Nikuache uendelee na safari yako, lakini ningeomba ombi moja tu, uniachie namba zako za simu. Alafu mambo mengine tutaongea kwenye simu.
Sawa, haina shida. Sawa basi mimi naondoka.
Wako bana. Unikienda kuno kwaje?
Kwani tulikuwa tunaenda, si tunaenda huko?
Wako mutu kama mchedogo. Umekula chinduli, twende kuno bana. Tukienda kuno.
Oh, Jivan. Jivan. Oh, njoo kwanza baba.
Oh, imekuwaje?
Kama unavyoona.
Hii jau mwanangu. Utakuta majini siku moja mwanangu nakwambia.
Sasa ndo nini?
Sio majini bwana, hebu jielewe kidogo Jivan. Huyu mtu kama hayuko sawa, unaona kabisa kazima huyu. Nimemokota bwawani kule. Sijui kapatwa na nini. Alafu sasa bora ningekuwa hata ameloa, ningesema labda kanywa maji au labda kuna kitu kimemkuta, lakini nimemkuta mkavu pembeni hivi, amelala yuko hivi. Kwa tumsaidie kwanza afu baadaye tulaumiane.
Okay, sawa. Nisubiri dakika moja hapo. Yao mwanangu, da.
Tulia kwanza.
Tulia.
Uko sehemu salama. Na sisi raia wema tu tumekusaidia. Kwani umepatwa na nini?
Nimemwona mtu amevaa nguo nyeusi ameshika fimbo nyekundu.
Huu mtihani kaka. Umeona eh?
Hebu tumsaidie.
Sawa. Tuingie ndani kapumzike.
Wewe vipi?
Huko.
Huko kuna nini?
Huko njia ya bwawani. Tulienda kutafuta maembe. Mimi na Aisha.
Wakutulie bayo nichikipikiti pikiti chani.
Katokea mtu amemua Aisha na amesema kwamba anataka dhahabu zake. Kwa hiyo mimi siwezi, nataka niondoke.
Nyinyi si mmekataza kwenda bwawani lakini.
Mimi naondoka jamani, naenda kuchukua mabegi naondoka. Sikai tena.
Hebu tulia kwanza basi.
Ngoja kwanza.
Hebu twende.
Wako nikisema chani?
Tukukute kambini. Hebu twende.
Ngoja kwanza.
Twende.
Preachers.
Abe.
Kwanza niseme karibu sana.
Asante, mimi nishakaribia.
Na baada ya hapa nitakupeleka kwa matron nikakutambulisha ili mradi watu wote wakujue hapa.
Sawa, haina shida.
Lakini kabla ya hapo nina jambo moja ambalo nataka niongee na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Asante sana. Kwanza nianze kwa kusema kuwa wewe ni mwanamke mrembo sana. Mwanamke ambaye mwanaume yoyote rijali atakapokuona lazima tu atavutiwa na wewe.
Yaani kwa kweli kuingia kwenye mahusiano mimi ninaogopa kwa sababu nilishawahi kuumizwa hapo kabla.
Nalijua hilo. Unajua wewe ni kama mtu ambaye amegongwa na nyoka. Pindi jani tu litakapomgusa huwa anahisi ni yule yule nyoka ambaye amemgonga. Mimi labda nikutoe hofu na nikwambia kwamba nitakupenda, nitakulinda na nitakuthamini siku zote za maisha yangu. Pindi tu utakaporidhia kuwa na mimi.
Kweli unanipenda?
Nitakupenda zaidi ya sana.
Basi sawa, mimi nimeridhia kuwa na wewe.
Asante sana.
Anaitwa Precious. Precious.
Abe.
Anaitwa Matroni Jamila.
Sawa. Mambo.
Poa. Mimi niseme tu karibu.
Asante, mimi nishakaribia.
Karibu kambini. Sisi ni ndugu, tushakuwa ndugu. Wasanii ni ndugu.
Ndio.
Tunatakiwa tushirikiane, tufanye kazi vizuri.
Haina shida, hata usijali kuhusu hilo.
Haina shida, karibu.
Lakini kuna kitu muhimu sana nimesahau kukwambia. Ukiachana na kuwa ni mgeni, ni msanii, lakini huyu pia ni wifi yako.
Kashakuwa wifi yangu mara hii.
Unajua nimepitia magumu sana. Nimelia hapa katikati, eh? Nimeumia sana naona lifahamu hilo.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa nimeamua nitafute furaha ya moyo wangu. Huyu sasa hivi ndio kipenzi changu, furaha yangu.
Hongera.
Asante sana, ila acha wivu.
Karibu mwaya.
Asante, mimi nishakaribia. Nimefurahi kukufahamu pia.
Mimi pia nimefurahi.
Basi vizuri.
Sawa, basi mimi ningeona niwaache nyinyi kama wanawake ili umwelekeze kuhusiana na mambo ya kambini, alafu kila kitu utaniambia baadaye.
Aya, sawa.
Sawa eh?
Aya.
Jisikie uko nyumbani mama eh?
Haina shida, mimi nishafika hapa.
Haya. Haya, sawa.
Hii shuga yangu. Sasa hivi kambini kumepoa jamani.
Kweli kumepoa ujue.
Kwa mnategemea siku zote tunakuwa pamoja eh?
Hata kama bwana matatizo ni
Za saizi.
maajabu.
Jamani.
Leo kasalimia.
Moyo mbona leo maajabu ya Musa?
Hey, Mungu we.
Anapitaga pa salimi yake, naona maajabu leo.
Umeona eh?
Hawa ipo sawa. Mama yangu.
Makubwa.
Jamani, wa mdomo utawashuka sasa hivi.
Kama mwenzangu mimi ndo simuogope hata mtu mimi jamani.
Ndio maana leo manyunyu ametoka toka, naona maajabu.
Maana kusalimia salimia na wewe ukimuonaga huyu mtu ana
Ninavyoogopa. Jamani, mimi nilifikiri mzee siku zote, kumbe kijana mbichi.
Kwa sababu yale ule msuli na midevu kwa kichumbe ile.
Kwani mambo yenyewe nyie kwa udogo wangu. Mambo yenyewe mnaelewa. Mbona kama kishada shwa shwa.
Hata kweli hatu wewe hapo unaona kapita tu fyum, mara fyum kama upepo.
Afu ana aibu aibu.
Mbona leo siku ya leo namuona ipo tofauti? Mimi namuonaga mzee babu ili eh.
Hata mie mzio na ule msuli. Tafika mtu huyu
Ngoja mimi nitokege maana.